Kuyasoma vizuri, lakini pia tuandikie kupitia 06 83 80 29 66. Asante kwa wale wote ambao wanafanya hivyo. Mago wa Mabibo anasema hayo mashine yatasaidia kufukuza wanyama, hata ngedere na tumbili wanafukuza. Ama ni kwa, anauliza ama ni kwa tembo peke yake? Kwani wilaya ya Mwanga ngedere na tumbili wanaharibu ndizi na maparachichi. Hii inafukuza wanyama wote kwa mujibu wa Bwana Godwin. Kwa hiyo hata huko pia itafanya kazi. Hassan Rajabu anapatikana Singida, anasema huyo mtaalamu mashine anauza shilingi ngapi? Unataka kujua bei, basi itakuletea hapo, wala usijali ndugu yangu. Kwa jina anaitwa Juma Muhammad kutokea Morogoro Kisaki. Anasema jina maarufu Mayere. Kuhusu kilimo, wanakijiji wa Dakawa. Hujamalizia ujumbe wako ndugu yangu, lakini fresh. Haya bana Hassan Rajabu, nimekuona pia ujumbe wako umejirudia. Huyu anasema Charles Emmanuel kutoka Singida kijijini, nimeamka nanyi sambamba kabisa. Asante kwa kuamka na sisi. Endelea kutuandikia kupitia 0683 80 29 66. Dakika ni 33 baada ya saa 11 za alfajiri, muda wa kufahamu yaliyojiri kwenye taarifa mbalimbali. Muda ndo huu hapa.
Morning Express.
Sasa bwana, miongoni mwa taarifa ambayo ni muhimu pia kuizungumza hapa, na hii pia ni kama elimu ya sheria, ni taarifa kutokea kwenye kikao kazi ambacho kilifanyika jana pale Dodoma. Wakati wa kikao hicho kiliwakutanisha wadau wa haki jinai wakiwemo Ofisi ya Taifa ya Mashtaka NPS, Ofisi ya Mkurugenzi wa Upelelezi wa Makosa ya Jinai DCI, pamoja na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA, ambapo kikao hicho kililenga kujadili changamoto mbalimbali katika mapambano dhidi ya uhalifu. Sasa kwenye kikao hicho aliyezungumza mmojawapo ni Jaji Mkuu wa Tanzania George Masaju, ambaye ameziagiza mahakama za wilaya na mahakama za hakimu mkazi kuhakikisha zinamjulisha kila mtuhumiwa iwapo kosa lake linalomkabili linastahili dhamana kama sehemu ya haki yao ya kikatiba. Mtuhumiwa ajuzwe, apewe taarifa kwamba sikiliza, pamoja na kosa hili, lakini haki yako wewe ni dhamana, na mchakato wake unaweza ukaufanya ukapata dhamana. Huyu hapa Jaji Mkuu wa Tanzania.
Wilaya na mahakama za hakimu mkazi, mtu anapofikishwa mahakamani kwa kosa linalodhaminika, hata kama hakuomba dhamana, mjulishe kwamba kosa hili lina dhamana, mjulishe. Wengine ni laymen. Hilo la kwanza. Kwa makosa yale ambayo kisheria yanadhaminika, mjulishe haki yake ya dhamana, kwa sababu hata kwenye kifungu cha 29 cha sheria inaitwa the Economic and Organized Crimes Control, makosa yale hujumu uchumi, mahakama imeambiwa imjulishe mtu anayepelekwa mbele yao kwamba hili kosa lina dhamana, kusudi aweze kuomba kama anataka. Hilo la kwanza. La pili, akiomba dhamana, weza kuna pingamizi la dhamana hiyo au hakuna pingamizi la dhamana hiyo, uamuzi utolewe siku hiyo hiyo. Sio kwamba mtu ameomba dhamana, kosa linadhaminika, kuna pingamizi la hiyo dhamana, lakini mkurugenzi wa mashtaka ameshaniambia kwa makosa yanayodhaminika hawapingi dhamana siku hizi. Weza watabadilisha msimamo wapinge au hawapingi, ninachotaka uamuzi ufanyike siku hiyo hiyo, kwa sababu masharti yale yako kwenye sheria tu na mwongozo wa dhamana umewekwa pale. Ni hakimu hujui kitu gani? Yaani mpaka huyu unamrudisha Segerea, unamrudisha sijui Keko. Kosa la wewe kama hakimu unapaswa ujue kwamba hili kosa linadhaminika, halidhaminiki. Uamuzi ufanyike siku hiyo hiyo.
Morning Express.
Haya, Jaji Mkuu wa Tanzania huyo George Masaju akieleza baadhi ya mambo ambayo ni haki za msingi za mtuhumiwa Mchungu. Jaji anasema kwanza, Anasema mtuhumiwa lazima aambiwe kwamba kosa lake lina dhamana. Yaani isibakie yeye kuhisi tu. Aambiwe kwamba nasikiliza, sawa, kosa hili mahakama ndio imjulishe kwamba una haki ya msingi ya dhamana. Lakini kingine ambacho ameagiza ni mtuhumiwa hata kama kuna pingamizi la dhamana yake. Kuna mtu amekuja kuweka pingamizi ili asipewe dhamana, ifanyike siku hiyo hiyo, uamuzi ufanyike. Shakusikia zile kwamba arudi kwanza akapiga hata wiki tena aje tujadili kuhusu pingamizi la dhamana yake.
Akawike. Watu wanateseka.
Anasema siku hiyo hiyo ambayo pingamizi imekuja hapo hapo swala lishughulikiwe ili iamuliwe hapo hapo. Sasa ndo nikakumbuka kauli moja inasema, kwa sababu alichokizungumza jaji hapa sio kama ni sheria mpya au taratibu mpya ambao umekuja.
Nizipo.
Amezungumza kitu ambacho kipo, lakini mpaka anazungumza maana yake kuna namna havifanyiki.
Na tangu ukitazama Jaji Mkuu George Masaju amechaguliwa, ameteuliwa, unaona kabisa kwamba amekuja sana na hiyo dhana yake ya kufanya mageuzi sana katika matamko yake. Yaani ni kiongozi ambaye ukitazama anajaribu kuifanya taasisi au muhimili wa mahakama sasa wananchi cha kwanza wafahamu sheria na mambo ya msingi kabisa. Na kama unafahamu kwamba nchi yetu ni ya kidemokrasia, kwa hiyo lazima tuweze kuheshimu misingi ya kisheria. Kwa hiyo misingi ya kisheria vile vile inaenda kuwagusa au inaenda kuwalenga hata vile vile watuhumiwa ambao wanatuhumiwa na makosa mbalimbali katika ndani ya sheria. Nakumbuka moja kikao alisema kwamba lazima kesi ziweze kushughulikiwa kwa haraka. Na limekuwa ni jambo la msingi sana katika awamu nyingi kwamba namna gani majaji na namna gani wanasheria wa serikali lazima waweze kushughulikia kesi za wananchi kwa haraka. Kwa hiyo vile vile nawe inaenda katika ule mpango kazi wa Mheshimiwa Rais kwa maana kwamba zile R4, kwa sababu unajua sijajua kama watu wamemuelewa Mheshimiwa Rais aliposema maana ya R4, maana ni kwamba anataka mfumo wa kimageuzi na anataka mfumo wa mabadiliko katika kila sekta. Yaani kuna mfumo wa sheria, kuna masuala ya kiuchumi, masuala ya kijamii, diplomasia, ndio dhana nzima ya reform. Kwamba sasa tubadilishe mageuzi, kwamba yale mambo ya msingi ambayo wananchi walikuwa hawayafahamu, hawajue. Yaani iwe sehemu ya msingi, isiwe kama kificho. Kwa sababu leo hii kuna watu wengi hawajui hata taratibu za kawaida tu fundamental za kuweza kujua masuala ni ya kisheria. Mtu hata haki kwa mfano hata ya kutetewa au ya kujitetea. Au kwa mfano kama ile hapo kwamba maamuzi yatakuwa yafanyike leo leo. Kwa nini tusubiri mpaka mtu akakae mwezi mmoja, wiki tatu? Umeona? Maana ni kweli yule mtu ni muhanga wa tuhuma fulani, lakini vile vile haiondoi haki yake ya msingi ya kutetewa au kupata haki yake. Na hiyo Mtei ukitazama kuna tunasema hizi convention kubwa za kimataifa.
Haki yake.
Sawa? Tunasema Universal Convention of Human Rights. Universal Declaration of Human Rights mwaka 1978 inaeleza haki za kisiasa, haki za kiuchumi, haki za kijamii. Kwa hiyo nafikiri kwamba kwa mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba amekuja na hiyo dhana sasa namna gani watu waweze kuelewa masuala ya msingi ya kawaida, kama anatukumbusha wananchi.
Kama anatukumbusha. Kumbusha wajibu ambao ulikuwepo tu, ila watu wakaamua tu kujiweka pembeni.
Morning Express.
Kwenye hayo hayo ya mahakama, mahakama ya wilaya ya Pangani imemhukumu kifungo cha miaka 20 jela mkulima Idi Omari Sungugwaza ana miaka 26, Selugwaza ana miaka 26, mkazi wa kijiji cha kwa Kibuyu, kata ya Kipumbwi, baada ya kupatikana na hatia ya kosa la shambulio la aibu dhidi ya mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 4. Tukio hilo lilitokea Juni 24, 2025 katika kijiji hicho ambapo bwana huyo alidaiwa kumfanyia vitendo vya udhalilishaji mtoto huyo ambaye pia ni mkazi wa kijiji hicho. Baada ya tukio hilo, taarifa ziliripotiwa katika kituo cha polisi Pangani na mtuhumiwa alikamatwa mara moja, huku uchunguzi ukianza kwa haraka na tayari amehukumiwa jela miaka 20. Hapa ndo waga tunasema kila siku kwamba na viboko labda
Aise? Na viboko 12 watu wanaingia na kinatoka.
wakati unaingia na wakati unatoka, au kila asubuhi ama tukio imekuwa mengi, ndio maana ukisikia hukumu hata moja hivi unasema walau sheria
Imechukua mkondo wake.
imeanza kuchukua mkondo wake kutenda haki.
Kutenda haki ndio.
Bana. Kwa hiyo bwana Omari yeye amemkuta jela miaka 20.
Miaka 20. So?
Kwa miaka 20 hapo, yeye ana miaka 26.
Yeah, 46.
Tia hapo 20, 46.
46 ndio inakuja.
Haya bwana.
Hiyo ni taarifa kutoka Tanga huko.
Morning Express.
Haya, tugeukie siasa bana, ambapo watiania mbalimbali wa nafasi mbalimbali wanaendelea wale wa nafasi ya urais wanaendelea kuchanja mbuga kuomba udhamini. Hivi kuomba udhamini unabidi upige mikutano ya hadhara eh? Au ni utaratibu ambao unajipangia tu? Unaweza ukaenda ukaomba kimya kimya, au unaweza ukaenda ukaomba majukwaani ukakusanya watu tuone, tuanze kuona vibe lako.
Kuomba Nafikiri ni hatua ambazo wanasiasa wamekuwa wakizitumia. Kwa mfano kama unakumbuka mtee uchaguzi mwaka 2015, kuna wanasiasa walichukua fomu kimya kimya, waliomba wadhamini kimya kimya kimya, walirudisha kimya kimya. Tulikuja kuwasikia tu kwamba kuna zita na bora. He, hadi na naye yupo.
Hadi huyu yupo.
He, kuna tatu bora, he, naye yupo. He, akachaguliwa kuwa rais. Kwa sasa ni mkakati, lakini vile vile unawaelewa wagombea ambao labda wanaenda kutafuta wadhamini kama vile sheria za tume zinavyotaka, ni kujaribu sasa kuja kwenye macho ya Watanzania mapema, kwa sababu kipindi cha uchaguzi nacho kipindi kifupi sana. Tanzania ni kubwa sana hii. Uzunguke Tanzania bara, uende Tanzania visiwani, lakini vile vile kumbuka sasa huo muda wa kufika maeneo yote. Sasa unafika saa ngapi? Na ukitazama hata budget hivi za hivi vyama vingine, kwa kweli haiwezi kukidhi mahitaji ya kuweza kufikia kundi kubwa la Watanzania.
Za vyama.
Kwa sasa kuja mapema katika macho ya umma na kuweza kuomba udhamini, huku wakiwa wanaonyesha mielekeo, hata kuonyesha milengo yao ya kiuongozi, wakitoa ahadi.
Na wengine wakitoa ahadi kabisa.
Vile vile nao ni mkakati sasa wa wananchi kuwaelewa mapema kwamba jamani, huyu ndo mgombea wa Chauma. Na wengine ukitazama wamekuwa wakisimama kabisa kwenye picha za mtandaoni, wamesimama wanazungumza na wananchi, wanazungumza na vijana. Umeona?
Kwa mfano kama hilo la kusimama majukwani, jana nimeona ahadi ya mgombea urais wa chama cha ukombozi wa umma Chauma, Salum Mwalimu, ambaye yeye wakati akizungumza na wananchi alikuwa pale Iringa mjini. Akawaambia wananchi bwana, katika urais wake yeye wasitegemee kumuona amevaa suti. Anasema yeye atatinga t-shirt na jeans, ataingia site. Akasema oh, umemsemea mwalimu, haya huyo hapa.
Huyu hapa.
Achaneni na sisi, ninawaambia achaneni na sisi. Tusipokubali kuchora mstari na sisi, tutaendelea kulia maisha magumu. Sisi ni masikini, wazazi wetu walikuwa masikini, na tutawaachia wajukuu zenu masikini. Tukatae, tukatae, tukatae. Sawa sawa Masela, sawa sawa. Ni mwaka wa Masela au tuwaachie wazee wa CCM waendelee? Masela au wazee? Mwaka wa Masela, si ndio? Mwaka wa Masela, si ndio? Jana nilikuwa Makambako hapo nikawaambia, mimi mkinichagua nitavaa suti, nitavaa suti siku nakwenda kuapishwa, ili taifa lisione kwamba Watanzania wa ovyo ovyo. Na siku nikienda kuzindua bunge, kwa sababu najua dunia itakuwa inatuangalia, na siku nikiwa napokea marais wenzangu kutoka nje za nchi. Zaidi ya hapo, rais wenu Salum Mwalimu, msela wenu ni kapelo, t-shirt na jinsi, mtaa kwa mtaa kutafuta maendeleo ya vijana wenzangu.
Amenikumbusha sera ya Hasla.
Hasla ya Mheshimiwa Ruto.
Sasa anasema ni mwaka wa masela. Ametaja siku ambazo atavaa suti, siku tatu tu. Siku ya kuapishwa, siku ya kufungua bunge na siku atapokea marais wenzake.
Siku ya kuapishwa, kwa sababu ni protokali inavyohitaji.
Kwingine anasema hizo ni ahadi.
Lakini
Unaweza ukawawini masela hivi hivi.
ukitazama hapo, yes, nilikuwa nasema kwamba ukitazama hapo, tazama kundi ambapo tazama kundi ambalo anazungumza nalo, kundi la vijana, sawa? Lakini vile vile tazama yeye mwenyewe Salum Mwalimu, haiba yake na hata umri wake, still bado ni kijana. Sasa nini hapo inatufundisha kwa haraka kwa dakika moja? Cha kwanza, vile vile wagombea lazima wajue wanapoenda kwa mfano kwenye haya makundi kuyatembelea, lazima tujue kwamba sasa hivi tupo na wakina nani, sawa? Kuna masuala ya kujifunza masuala ya lugha, kuna kitu kinaitwa register, sawa? Register za mtaani, Za ofisini. Yaani kuna maneno fulani ukizungumza kwa mfano na vijana wanakuelewa.
Wanakuelewa.
Sawa eh? Kuna maneno hayo ya vijana huwezi kuzungumza na watu wazima au na wazee. Kwa sasa ye mwenyewe kama mgombea ukimtazama sasa anaelewa mazingira na sasa hivi yupo wapi. Na mwisho wa siku sasa ukiwapelekea watu mambo ambayo kimsingi wao wanahisi kwamba mnatembea kwenye barabara moja, maana yake ni kwamba sasa watakuungwa mkono, watakuelewa. Kwa hiyo hii nao vile vile kwa Salamu Mwalimu unaweza kusema kwamba okay, nikichaguliwa nitavaa suti wakati wa kuapishwa. Nikichaguliwa nitavaa suti wakati wa kufungua bunge na kuchagua marais. Je, jiulize alikuwa anazungumza na nani? Lakini vile hii hoja kwa mfano ya Mheshimiwa Rais kuvaa kawaida. Sawa? Sisi ambao tumesoma fasihi ina symbolize vile vile. Kwa sababu kuna mwandishi mmoja anaitwa Henrik Ibsen. Sawa, aliandika kitabu kinaitwa An Enemy of the People. Sawa, huyo alisema hivi. Alisema hautaki kuvaa nguo mpya kama upo wakati wa mapambano.
Inakuwa inaonyesha kuna kitu inaonyesha.
Kwa hiyo Zelensky, kwani Zelensky alishindwa kuvaa suti? Zelensky si rais yule? Si ndio? Lakini kila anapoenda kuna namna ambavyo yeye mavazi yake yana symbolize. Hauvai vile kwa sababu anapenda. Yaani kwa nini rais nivae suti?
Sio kwamba hana suti.
Kwa nini rais nivae suti wakati wananchi wangu Takriban watu milioni 10 wameikimbia nchi.
Wanateseka?
Sawa, wananchi wangu na wanakufa. Kwa hiyo anapovaa suti, cha kwanza anaonyesha solidarity na ana symbolize hali ya wananchi wake. Sasa kama yeye ameamua akichaguliwa Mheshimiwa Salum Mwalimu atavaa t-shirt na jeans, maana ni kwamba sasa yeye uongozi wake tukitafsiri utakuwa ni uongozi wa mtaa kwa mtaa, kwenda kushughulikia matatizo nini ya watu. Na ukienda kule mtaani hauwakuti watu ambao wamevaa kaunda suti. Unawakuta watu ambao hizo t-shirt na jinsi mavazi ya kawaida ndio wamevaa.
Wamevaa.
Sasa kama akifanikiwa na hiyo strategy yake kama akiitumia, nafikiri atakuwa na symbolize na wananchi wengi sana ambao mtaani wanavaa t-shirt na jeans ambao wapo katika maisha yao ya kawaida.
Ya kawaida.
Yes.
Haya bana, mwingine aliyefanya mkutano jana ni Luhaga Mpina wa chama cha ACT Wazalendo, ambaye yeye amewahakikishia wananchi kwamba wasiogope, CCM watasaini tu matokeo. Anasema
Nimemsikia.
anasema kama kuna mtu ana wasiwasi kwamba CCM wakishindwa hawatasaini, asiogope kwa sababu yeye atashinda na watasaini matokeo.
Na mimi nawaambia safari hii tunaenda kuing'oa CCM madarakani baada ya kuwa imepoteza uelekeo na kufanya uonevu mkubwa kwa wananchi. Wananchi hawa walioiweka madarakani serikali ya CCM imegeuka, badala yake ni kufanya uonevu, dhuluma, upendeleo. Ukishakuwa mtoto wa masikini kama akina Mpina unafukuzwa kabisa na CCM ili uwapishe, kwa sababu utakuwa unawazuia. Wakitaka wauze chochote wasizuiwe, wakitaka kuuza bandari asipatikane wa kuwazuia, wakitaka wauze maziwa asipatikane wa kuwazuia, wakitaka wauze hata barabara muwe mnalipia mpaka barabara wasipate wa kuwazuia. Hatuwezi kukubali hiyo. Tuna kazi moja tu, kuwang'oa CCM, tuirejeshe nchi kwa Watanzania. Baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alilijenga taifa hili, akalikomboa taifa hili. Leo imeshakuwa kama Watanzania tuko ukoloni tena. Kwa sababu tuko ukoloni tena, tuna kazi moja tu ya kuwang'oa hawa wakoloni na kuwaweka wazalendo ili watende haki kwa wananchi. Tutawashinda na mpaka watasaini na matokeo, sio kushindwa tu. Unajua kuna kushindwa tu, mtu akaondoka hajasaini. CCM safari hii tutawashinda na watasaini na matokeo.
Haya, kwa Geita hiyo. Haya, kwa Geita. Unajua wakati tunazungumza kuhusiana na mambo ya mavazi na mambo ya symbolize na nini na nini, Mpina hapa kavaa t-shirt imechora picha ya hayati John Magufuli. Ana symbolize nini kwa wananchi?
Kwa wananchi, au sio?
Sababu haiwezi kuwa ni bahati mbaya.
Okay, nafikiri jana mtewe kuwepo. Jana nilisema hapa kwamba kwenye uchaguzi ni mkakati wa marketing. Ni mkakati, ni kama ni biashara. Yaani unaenda kutafuta imani za watu, hamasa zao ili uweze kuunga mkono. Hiyo ndio dhana nzima ya uchaguzi. Sasa tunapochagua kwa mfano mavazi ya kuvaa, tunapochagua maneno ya kuzungumza, na tunapochagua slogan zetu kama vyama, uwe na maana. Sasa Mheshimiwa Mpina anavaa t-shirt ya Magufuli. Na nikwambie Mtei, Kwenye siasa za Tanzania jina la Magufuli itaendelea kutajwa takriban kama miongo miwili mpaka mitatu katika kila uchaguzi. Kwa sababu ni kiongozi ambaye amekuwa ina hiyo athari ya kiuongozi katika utawala wake. Sasa Mheshimiwa Mpina vile vile ukichambua wasifu wake, sawa, ni mtu ambaye unaweza kumuita kwamba alikuwa ni muhafidhina. Sawa, muhafidhina katika yale mambo ambayo alikuwa anaamini serikali ya awamu ya tano ilikuwa inayafanya. Sawa? Kwa sasa kwa viongozi kama hawa ambao viongozi kama hawa yani kuna viongozi walikuwepo alafu wakaondoka. Hiyo na hiyo ni principle duniani kote. Yaani viongozi, kuna kiongozi fulani kwa mfano alikuwepo alafu akaja kiongozi mwingine, huwa linaibuka kundi la wahafidhina. Wahafidhina ni watu ambao wanaamini katika misingi ya serikali iliyopita, utamaduni, sawa? Hata vile vile kuangalia ile falsafa. Hawaamini kuna mabadiliko ya ghafla. Sawa? Hiyo imetokea China, Urusi, alivyoondoka Mwalimu Nyerere mwaka 85 na maeneo mbalimbali. Sasa yeye yupo kanda ya Ziwa vile vile. Yupo kanda nini? Kanda ya Ziwa. Na vile vile nafikiri kanda ya Ziwa itakuwa ni factor vile vile ya uchaguzi mwaka huu hapa. Kwamba itakuwa ni eneo hilo la ni eneo turufu kwa viongozi wengi. Nafikiri Chama cha Mapinduzi ndio liangalia katika eneo kimkakati wao wenyewe Chauma na ACT Wazalendo. Kwa nayo ukimtazama Mpina kuvaa t-shirt ya kuna nembo ya Mheshimiwa hayati Magufuli, vile vile nayo inaonyesha kwamba bado anaishi kuna ile misingi ambayo kiongozi yule alikuwa anafanya anaifanya.
Mheshimiwa Magufuli, picha yake pale.
Japokuwa sasa hivi hatupo naye. Na kwa unafahamu kwamba kiongozi kuondoka huwa inaacha athari. Athari ya kiutawala, athari ya kimtazamo, athari hata ya kifalsafa, hata imani. Si ndio? Kwa mfano tukitoka uchaguzi hapa wa 2025, tukiingia uchaguzi wa 2030 40, viongozi ambao watakuwepo vivyo wataacha nini athari yani ya kiongozi. Kwa bado kuna watu ambao watakuwa wanaamini katika ile misingi. Kwa hiyo yeye mwenyewe kuchagua t-shirt ambayo ina picha ya Magufuli vile vile, nao ni katika namna gani sasa katika watu ambao bado wanaamini katika misingi ambao tunaita ni consecutive, yani uafidhina kuelekea uchaguzi mkuu.
Haya bwana, hayo ni kutokea kwenye siasa kuelekea kwenye uchaguzi. Wakati tukiendelea kuzungumza hayo, nimeona taarifa ya wanachama 50 wa Chama cha Mapinduzi ambao walikuwa wakimsubiri mgombea wao aende kuchukua fomu kutoka kata ya Sirari wilayani Tarime mkoani Mara, na wakiwa uwanjani wakaambiwa bwana, wewe mgombea amepotea. Usicheke, amepotea.
Amepotea, ameenda wapi mjomba?
Na jeshi la polisi linasema ni kweli namtafuta, hajulikani alipo.
Na wanachama wake walikuwa wanamsubiria.
Wafuasi zaidi ya 50, wanachama wa zaidi ya 50 wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Sirari wilayani Tarime mkoani Mara wamelalamikia kupotea kwa mgombea wao wa udiwani aliyeshinda kura za maoni, wakilitaka jeshi la polisi kuingilia kati ili apatikane. Wanachama hao walijitokeza uwanjani juzi kwa ajili ya kumsindikiza mgombea huyo kuchukua fomu, lakini walipata taarifa za kupotea kwake wakiwa tayari wanamsubiri kwa muda mrefu. Jeshi la polisi mkoani Mara limethibitisha kupokea taarifa hizo za tukio hilo na kusema linaendelea na uchunguzi kubaini bwana huyo alipo. Kwa hiyo alishinda kura za maoni, kapotea.
Kapotea.
Julikani alipo.
Julikani hayupo.
Siasa hizi. Haya bwana, hayo ni machache ambayo tumeyakusanya kusanya kwenye habari mbalimbali za kitaifa.
Morning Express.
Sasa bwana, kwenye siasa hizi hizi nimeona Uganda, Bobi Wine tangaza kugombea tena urais wa Uganda.
Ndio.
Hajachoka.
Bobi Wine hajachoka, au sio?
Hajachoka. Kiongozi wa upinzani wa chama cha NUP Uganda kule, Robert Kyagulanyi, maarufu kama Bobi Wine, ametangaza tena kwamba anakwenda kuchallenge, sababu hiyo ni kwenda kuchallenge uongozi wa Rais Yoweri Museveni kwenye uchaguzi.
Ndio. Museveni.
Ataweza au ni as usual?
Kwa siasa za Uganda nafikiri ni bado. Unajua vile vile Bobi Wine ni aina ya viongozi ambao wanawakilisha kizazi kipya cha viongozi nchini Uganda. Lakini nao ni aina ya viongozi ambao wamekuwa wakikosoa sana utawala wa Rais Museveni. Na uchaguzi wa Uganda utafanyika mwezi wa kwanza mwakani. Japokuwa wao washaanza kuchukua fomu, kutangaza na kuanza kuweka nini wagombea wao. Lakini hatima ya nchi yao katika uchaguzi ni mwaka 2000 na mwakani, katika mwaka mwezi wa kwanza. Sasa kwa siasa za Uganda, Bobi Wine amekuwa akipitia kwenye misukosuko mikubwa sana.
Hii itakuwa ni mara ya pili
Yes. Amekuwa akiko kizuizini, amekuwa kama ukimsikiza mwenyewe kwamba anasema kwamba hakuna hiyo hali na fair ya kisiasa. Kizza Besigye kwa mfano ukitazama bado anashikiliwa.
Ambaye sasa hivi yupo anashikiliwa.
Yeye yenyewe Bobi Wine kutazama aoni huo uhuru katika nchi ya Uganda. Vile vile unaweza ukaangalia historia ya Uganda. Sawa? Ni nchi ambayo of course tangu ni vita ya Kagera ukitazama, baadaye Museveni akaichukua nchi na mwenyewe akasema kwamba nchi hakuipata kwenye sanduku la kura, amepambana. Lakini vile vile ndani ya siasa za Uganda kuna watu wanasema kwamba ni kama vitengo vingi vya kimkakati Mzee Museveni ameweka nini? Ameweka watu wake. Sawa? Tazama kwa mfano mtoto wake Jenerali Muhoozi, tazama kwa mfano dada yake, tazama vile mke wake.
Mke wake.
Sasa wakosoaji wa siasa za Uganda wanataja kwamba wakiongozwa na Bobi Wine kwamba wanataja kwamba ni nchi ambayo kama sasa inahitaji mwamko mpya wa kiongozi na lazima iweze kubeba kwa vijana. Sasa namna gani anaweza kufanikiwa? Nafikiri ndio imekuwa kitendawili kikubwa sana katika kila uchaguzi. Na kwa kiasi kubwa Mzee Museveni amekuwa akishinda katika uchaguzi, na dhana nzima ya kushinda na kwa amepigwa kura, wananchi wamemchagua, ndio maana anakuwa anaendeleza utawala wake.
Haya bwana, hayo ndio, hii itakuwa ni mara yake ya pili kujaribu kugombea urais, na amekuwa akiwawakilisha pia vijana.
Kujaribu ndio. Vijana.
Amekuwa yupo kwenye kundi la vijana.
Mwanamuziki alipindukia katika masuala mazima ya kisiasa.
Masuala ya siasa.
Yeah.
Haya, tukirudi itakuwa ni muda wa kufahamu yaliyojiri kwenye magazeti na katika maeneo mengine mengi ambako wino mzito umetembea. Tuandikie ujumbe wako kupitia 0683 80 29 66. Nimewaona wengi kweli kweli mkifanya hivyo. Mariamu Mangi wa Amboni Tanga anasema pamoja sana. Anazungumzia ile mashine ya kwenye Supertech. Asante pia, anasema ni nzuri. Hulango anapatikana Kibata Singida, anasema naifuatilia EastAfricaRadio pamoja sana. Asante kwa maoni yako pia. Mago, nimekuona ujumbe wako kutokea Mabibo umejirudia, na wengine wengi ambao mmefanya hivyo. Endeleeni kutuandikia maoni yenu, lakini pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube endeleeni kuandika maoni kupitia EastAfricaRadio. Nimewaona wengi kweli kweli mkifanya hivyo. Arnold Shirima pia naye ameungana na sisi hapa, anasema pamoja sana asubuhi ya leo. Asante pia kwa kuwa na sisi. 12 kamili ndo inafuata wino mzito. Itakuwa na mambo mengi ambayo pia yamejiri kwenye magazeti na kwenye maeneo mengine mengi ambayo tutakuwa tukiangazia, tutayachambua hapa kwa pamoja, wala msio na wasiwasi. Mimi naitwa Exaudi Mtei, Godfrey Mchungu yupo hapa mpaka 3 kamili za asubuhi, si ndio? Endelea pia kutuandikia kwenye ukurasa wetu wa Facebook kwa jina la EastAfricaRadio. Mimi naitwa Exaudi Mtei, tunarudi hapa.
Morning Express.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Hii ni EastAfricaRadio. Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Wewe bado haujui michongo ya leo inaletwa na dalali wa michongo, bei halali, bidhaa safi kabisa. Michongo inasikika hapa kwanza. Dalali wa michongo anakuletea dili moto, kuanzia dili za bei che hadi bei za kimataifa.
Usijifanye hujui.
Mshike dalali wa michongo, uuze na ununue ndani ya Twenzetu Sokoni.
Twenzetu Sokoni.
Kutoka gengeni hadi mama masoko, kutoka kwa dalali hadi kwenye ofa, biashara inaanza asubuhi. Twenzetu Sokoni,
Jumatatu hadi Ijumaa
saa 3 hadi 4 kamili asubuhi, hapa hapa EastAfricaRadio. Wai soko, wai mkwanja.
Twenzetu Sokoni. We got the DJs. You're listening to Mackay.
DJ Mackay.
Allah. Allah. Allah.
Raundi hii.
DJ Mackay.
Wicked. DJ Mackay.
You're listening to DJ Mackay. EastAfricaRadio. DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits.
The feeling of good music.
Go, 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 go. Go, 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 go.
You know, and you know, and you know how, yeah. This is how I roll. Spend money, spend money, spend money, wow, yeah. Let me see you. Yeah, and you know we popping bottles.
EastAfricaRadio. All hits.
88.1 EastAfricaRadio, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.
Dar es Salaam.
Together tunawakilisha.
We got the DJs.